Sana.
She is my best friend.
Lema uketha mundu wako niye kelitu kaka kwikomi.
Kukuneko vikana ngethi avitukanie nako ni wavitukana nakwa. This is my heartbeat.
I know.
Yes.
Au.
And I love her so much.
I know.
Amekuwa akinisupport, amekuwa mtiifu.
Sana. Ni mtoto mmoja peke yake.
Yaani naweza sema ni mtoto mmoja.
Wewe unajivunia sana kuwa na mtoto mmoja katika familia. Kila kitu ni wewe.
Hapana. Anatakanga brother.
Ah, hapana.
Wewe si ufanye mpango ulete ka brother.
2022 kuna mambo nitakuja kuambia.
Iwe, ai.
Napenda vile unavyonyenyekea na ninakupenda from my deep heart.
Asante. Asante.
Unajua kuna ile una jasho lake.
I know. Ehe.
Yes.
Na Lema sijui ni kipawa ama ni ujasiri. Yani ukisikia waimbaji wanaonewa una erupt kabisa mpaka hata una organize a peaceful demonstration.
Unajua chenye naweza sema kwa hii Kenya yetu, hii Kenya tuko, ni lazima ujitume. Usipojituma utatumwa na utatumika.
I know.
So mimi huwa mara nyingi sana najituma bila kulipwa na mtu yeyote. Maana wacha niseme kutoka waimbaji waanze kuimba, miaka imeenda na miaka imerudi, waimbaji wamekuwa wakionewa sana.
I know.
Na mimi kwa sababu najua right zangu kama mwanamuziki, ndio upambana. Hata kama watu wanatoshananji, mara nyingi sana huwa napambana na wao.
Wow. Eunice Lema, kwa kifupi tu unaweza tujuza ulianza kuimba mwaka gani?
Wow,
Usiende mbali sana.
nilianza kuimba kitambo sana. Wacha niseme music yangu ambayo nilirekodi yenye naweza sema ni yangu ilikuwa 2002.
Mwaka gani? Wow, nilikuwa shule.
Ulikuwa shule. Yes.
Na umepigania, yani hii industry umelipa gharama. Mmetutengenezea barabara, ndio maana hatu struggle sana wale wasanii tunaibuka saa hii.
By the way, tumetoka mbali na ninashukuru Mungu kwa ajili ya kizazi ambacho kimeamka. Kitambo kabisa tulikuwa na challenge nyingi sana za kupromote music. Manake hakukukuwa na kitu kama inaitwa digital, hakukukuwa na TV, TV ilikuwa tu moja KCB, lakini saa hii digital imekuja, ukiimba hata you need kupromote music, weka tu kwa social media. Kila mtu wote ana subscribe, ana watch na ana share. So at least kuna change na pia kila kitu yote inakuanga na challenge na inakuanga na uzuri na pia inakuwa na ubaya.
Najua. Alafu hizi vyama MCSK, Camp, Prisk, najua mmezilainisha hivi. Wakisikia Lema anatajwa na viongozi wengine wanalainika na wanasaidia wasanii. Maana kama si wewe sikufichi na wasanii wengine, hata sasa hivi tungekuwa tunalia. Sasa hivi tunalia lakini si kama kitambo.
Unajua mara nyingi sana kuna kitu inaitwa fear. Unajua hata Biblia inasema fear inaweza fanya watu wasiende mbinguni. Vyama zetu ambazo zinaokota kwa ajili ya wanamuziki, KAMP, Prisk na MCSK, ni sharti walipe wasanii.
Inakosa pesa eh?
Kwa sababu sharti walipe wasanii, maana wanaokota pesa na jina ya wasanii.
Charity, unasikia? Ni charity. I love that.
Kwa hivyo ni lazima wakiokota walipe wasanii. Hata sasa hii ninajua ya kwamba kuna vile wanajipanga kiasi, ingawa kuna changamoto kubwa sana.
Na wakutupea sikukuu, hebu tuambie kwa nini? Maana lazima tu maybe una clue.
Okay, hawakupeana sikukuu kwa sababu kulikuwa na challenge za collection juu ya corona, lakini wanajipanga na ninajua kitambo ifike mwezi ya pili tatu tutalipwa kitu ya maana.
Watatu. Wow.
Yes, yes.
Wow. Lema, ninashukuru sana kwa maana umekuwa ukisupport watu sana wasanii. Naona umekuja baadhi ya clip.
Nimekuja birthday ya Kilipa. Unajua Kilipa ni kama mtoto wangu in ministry, ninampenda sana, ninaheshimu huduma yake na ndio maana nimekuja kwa ajili ya birthday yake.
Asante sana, karibu sana. Mungu akubariki sana. Unaweza ambia mashabiki wako Kasolo aje?
Mashabiki wa Kasolo, tukianza na mimi mwenyewe binafsi mimi ni shabiki wako na ninapenda music yako, napenda vile unavyonyenyekea na ninakupenda from my deep heart.
Najua. Asante. Asante.
Unajua kuna ile unafiki ya watu, lakini kwa roho yangu kuna nafasi yako.
I know.
Ninaweza ambia mafans wa Kasolo hivi, wale ambao wanapenda nyimbo za Kasolo kwanza, wa make sure wamesubscribe to his channel, then tuko na mambo.
Waambie kwa na pia waende kwa hii.
Ngojea, ngojea, ngojea. Tuko na mambo.
Ehe.
2022 is our year.
Sure.
Ni vizuri sometimes kusupport our own. Kasolo anasimama kiti ya MCA Mulango.
Wow.
Mulango iko Kitui. Watu wa Mulango wote wale watasikia hii message. Afadhali tujifunie kitu yetu. Maana vile umekuwa ukisupport wanamuziki kama Ukambani, umeinua watu wengi, umeinua wale waimbaji wanakuja kwa event za watu naonanga unaenda unawasupport including me, na vile ulikuja ukainuliwa na Mungu, haujawahi tudharau. Kuna watu tu wameinuliwa lakini wafuatani na waimbaji, lakini wewe unafuata waimbaji, unainua waimbaji na pia unawasaidia. Hivyo hivyo tu ndio na sisi tunaamua kukulipa.
Wow.
Siku ya tutakuwa, by the way, kuna event, wacha nitangaze.
Tarehe 12 mwezi wa 3.
Kuna event kubwa sana tarehe 12 mwezi ya 3. Tutakuwa pale Mlango. Mimi binafsi nitalala hapo. Nitakuwa naenda nikiomba.
Huyu atalala mlango.
Nitakuwa ninaenda nikiomba kura door to door.
Go to I know.
Najua siasa door to door. So watu wa Mlango, mkiniona kwenu na picha ya Kasolo, mjue natafutia kijana kura na kiti atapata.
Wow.
Mungu mbele, mimi najua ya kwamba Mungu akiwa mbele Kasolo atapata hiyo kiti.
Wow. Amen.
Amen.
Asante sana Eunice Lema. Tukiwa na huyu msanii Lema, na ningetaka kusema tuko na group ya WhatsApp, na kama ungetaka kusupport namba yangu ni 0702907149. Hiyo ndio namba ya M-Pesa. Ukitaka kusupport hiyo event ya tarehe 12 mwezi wa 3 utatumia hiyo namba. Na tukimalizia, maana Lema amekuja na mtoto wake. Lema amezaa mtoto mmoja, amebarikiwa na mtoto mmoja peke yake. Ningetaka aseme tu hi, hi peke yake.
My Alpha and Omega. Hey,
Hey, anaitwa Alpha and Omega. Oh my God. And she's not married by the way. Woo. Uterus ya Lema ndo huyu. Woo, mtoto urembo jamani, Jehova Mungu wangu. Salimia watu, tuseme tu hi.
Hi, my name is Triza.
Nilikuacha ukiwa campus. Umemaliza?
Yeah, I graduated on 17th.
Umefanya course gani?
Human resource.
Wow.
Yeah.
Wale wana kazi wanaweza kukupatia kazi kwa sababu hujaajiriwa kwa sasa, si ndio?
Yeah.
Na are you marked? And I'm sorry to say, are you marked ama bado tuko na room?
Not yet.
Wow. Woo! Vijana wangu, mashabiki wangu, msichana ndo huyu hapa. Hayuko marked, lakini shida mamake drama zote. Kama utaoa msichana lazima utatoa sijui milioni ngapi. Huyu alemani akaweka walozi walozi. Ndio anasema huyu wake ataweka kwa gazeti. Ehe. Ukalema utaelezie. Najua wewe utafanya kuuzwa. Hakuna mtu atakuja hapa aanze kutongoza hivyo hivyo.
Anyway, see ati, okay, this is my daughter.
Na unampenda sana.
She is my best friend.
Lema uketha mundu wako niye kelitu kaka kwikomi.
Kukuneko vikana ngethi abitukanie nako ni wabitukana nakwa. This is my heartbeat.
I know.
Yes.
How?
And I love her so much.
I know.
Amekuwa akinisupport, amekuwa mtiifu.
Sana.
Yaani naweza sema ni mtoto mmoja.
Ni mtoto mmoja peke yake. Wewe unajivunia sana kuwa na mtoto mmoja katika familia. Kila kitu ni wewe.
Hapana.
Anatakanga brother.
Ah, hapana.
Wewe sifanye mpango ulete kabla.
2022 kuna mambo nitakuja kuambia.
Ewe, ai. Leo usitu surprise na harusi hapa.
2022 ngojeni, it will be my year.
Sure, I know.
Eka ndo unainie wasia une mwaka wako. That is my song. Katika nyimbo zako ambazo wameimba, hiyo imenibariki sana mpaka nimeifanya challenge.
Mpaka umefanya challenge.
2022 ni mwaka wangu, na vile Mungu anavyoishi ni mwaka wangu.
Ni mwaka wako. Kwisha. Si nimesikia, si mumesikia nyinyi? So God bless you so much. Tia bidii, Mungu atakupea kazi na utafanikiwa sana.
Ampe kazi, ampe bwana, tukuja harusi.
Na amen. Amen. So guys, tunaendelea katika hii function ya Kilipa. Tutakuwa na hata mazungumzo na Kilipa mwenyewe. Ako mahali akijitayarisha. Akishajitayarisha tu utaona ninajitoza uwanjani na kumdondoa story yake vizuri, atupashe yepi ambayo yana happen, na kuna machakula, kuna vitu mingi. Kwa hivyo nitakuwa na vitoa, nitakuwa na viea, nitakuwa natoa hiyo story. So tegea na usikose, usibanduke pale.
Salimia huyo rafiki yangu anaitwa Aunga.